Sadakta kabisa, wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media popote mlipo, hamjambo, karibu niwapakulie yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Ni matumaini yangu kwamba utasonga mbele nami. Mbunge wa Kikuyu Bwana Kimani Ichung'wah ambaye ni mbunge wa wengi kule bungeni, yani majority leader, ameweza kujipata kwenye kaamoto baada ya kushambuliwa na wabunge kutoka muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya pamoja na wabunge kutoka muungano wa Kenya Kwanza. Hii ni baada ya Kimani Ichung'wah kuanzisha mashambulizi kuelekea kwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Sasa hivi akidai kwamba Uhuru Kenyatta ndiye ameweza kuchochea mpaka mpasuko kushuhudiwa ndani ya ile ripoti ambayo iliweza kutolewa, ripoti ya bipartisan talks. Tunaelewa kwamba ile mazungumzo ya bipartisan yaliweza kukamilika, kisha ripoti ikasukumiwa kuelekea kwa Uhuru Kenyatta, kuelekea kwa Raila Odinga kuniradhi, pamoja naye William Samoei Ruto. Tayari William Samoei Ruto amekwisha pitisha ile ripoti kwa sababu hamna cost of living kule ndani, kwa sababu hawakuweza kukubali kupunguza taxes. Kwa hivyo William Samoei Ruto yashapitisha. Lakini sasa kisungumkuti mahala ambapo kipo ni ndani ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Na sasa hivi Kimani Ichung'wah ameweza kujitokeza na kusema kwamba Uhuru Kenyatta amekwisha wasukuma Azimio la Umoja wa Kenya wasikubali ile ripoti. Je, Uhuru Kenyatta amesema nini? Karibu nikuelezee mingi tena zaidi, kwa sababu niko hapa kuweza kurahisisha maneno hayo unayapata kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hichi ndicho kituo chako nambari moja ambacho kinakuletea matukio kwa lugha nyepesi ya Kiswahili. Mimi ni wako Mr. Eagle 8. Kama wewe ni mgeni, tafadhali, na matumaini yangu na ni maombi yangu kwamba utapiga subscription ili familia hii ya Kenyan Media izidi kugrow. Kipindi ambapo natusemeza, ni matumaini yangu kwamba utatuambia eneo ambalo ulipo, kama ni +254, kama ni nje ya taifa la Kenya utatuambia eneo hilo. Bila kupoteza wakati, Kimani Ichung'wah ameanzisha vita upya. Yaani kila wiki Uhuru Kenyatta hataweza kupumzika nyumbani kwake vizuri. Kila wiki serikali mambo yake yakienda mrama, wanaanza kumlaumu rais mstaafu Uhuru wa Kenyatta. Yaani kuna watu ambao lazima ili kuweza kujiundia jina katika ulingo wa siasa lazima wa attack Raila Odinga, wa attack Uhuru Kenyatta. Hiyo ndio njia moja yao ya kuweza kujiundia jina katika ulingo wa siasa. Siku ambayo Raila Odinga atastaafu, siku ambayo Uhuru Kenyatta atanyamaza kabisa asije akaongea chochote, sijui Bwana Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro watakuwa wanaelekeza kidole cha lawama kuelekea kwa nani? Sijui watakuwa wanatusi nani ili kuweza kujipatia sympathy votes. Kama sasa hivi Bwana Kimani Ichung'wah ameweza kumlaumu Uhuru wa Kenyatta kwamba yeye ndiye ameweza kuchochea mpaka ndani ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kuna mpasuko wa kutokubali ile ripoti ya mazungumzo ya bipartisan. Na nielewa, sikiliza. Update. Majority Leader Kimani Ichung'wah has floated accusation against the former President Uhuru Kenyatta, claiming that he is the man behind the split among the leaders on the outcome of the National Dialogue Committee. This is after Martha Karua and Eugene Wamalwa disputed the proposal made by the National Dialogue Committee, arguing that they failed to tackle the critical matters Kenyans are facing. Ichung'wah accuses Mr. Kenyatta of interfering with the efforts the government is making towards reforming the nation, terming him the talks saboteur. While accusing the former head of the state as the man responsible for the economic crisis the nation is facing, Ichung'wah advises him to steer clear from meddling with the government's affairs. Unasikia Bwana Kimani Ichung'wah Anasema kwamba kwa wale wote ambao waliweza kukataa ile ripoti ndani ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kama vile Bi Martha Karua pamoja naye Eugene Wamalwa, huyu Kimani Ichung'wah anasema kwamba Uhuru Kenyatta ndiye ameweza kuwasukuma wasikubali ile ripoti. Kimani Ichung'wah anamwambia kwamba uliweza kuharibu uchumi wa Kenya, nenda nyumbani ukapumzike. Na ndio nimekuambia kuna watu ambao wanazidi kujipatia umaarufu kwa kuweza kuattack Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kama Kimani Ichung'wah. Mtazamaji wangu, unajua hawa viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, Bwana Eugene Wamalwa pamoja naye Martha Karua, wameweza kusema kwamba Wakenya hawakuweza kushughulikiwa katika ile ripoti ambayo imeweza kusukumwa kuelekea kwa Raila Odinga pamoja na William Samoei Ruto, kwa sababu masuala nyeti hayakuweza kugusiwa. Masuala kama kupunguzwa kwa gharama ya maisha hawakuweza kugusia. Kenya Kwanza walikataa, hawatapunguza gharama ya maisha. Pili, swala kama vile kupunguza VAT kutoka asilimia 16 mpaka asilimia 10 na yani asilimia 8, Kenya Kwanza walikataa wakisema kwamba iwapo watapunguza hilo, uchumi wa Kenya utaingia kwenye shimo. Vile vile Azimio walikuwa wanataka housing levy iondolewe kabisa ama ipunguzwe mpaka 0.5, lakini Kenya Kwanza wakakataa kwamba hamna taxes ambayo wataondoa. Hivyo basi viongozi hao wa Azimio wakasema kwamba ile ripoti haikuweza kugusia Mkenya wa kawaida, haikuweza kugusia matakwa ambayo Mkenya wa kawaida alikuwa anataka. Kwa hivyo hiyo ripoti iweze kutupiliwa mbali. Sasa baada ya hao viongozi kusema haya, Kimani Ichung'wah anasema kwamba ni Uhuru Kenyatta aliweza kuchangia haya yote kuweza kutokea. Na nielewe mtazamaji wangu, ningependa mtazamaji wangu niweze kukusomea kile Kimani Ichung'wah ameweza kupost, ndiposa uweze kuelewa hili watu wasije wakasema kwamba ni mambo yangu. Kimani Ichung'wah akaamkia mtandao wake wa Twitter na kuweza kupost hivi: "Well, there it is on the talks supporter. Two meetings to scuttle the talks. Uhuru Kenyatta, you served the country as president for 10 years. The greatest honor a nation can bestow on any citizen. While at it, you destroyed our economy and national through state capture. And what else do you want? Why scuttle that which is attempting to fix your mess? Can't you let those with the temerity and intellect to fix your mess? Do it in peace. Your fear that others may and will succeed where you fail in the hay of the pettiness. When we succeed, Kenyans will be the winners and those and not those you hate to see succeed. Live with it." Unasikia? Bwana Kimani Ichung'wah anasema kwamba Bwana Uhuru Kenyatta ameweza kufanya mikutano miwili jinsi ambavyo umeweza kusikia hapo, ili kuweza kuhakikisha kwamba hii ripoti ya bipartisan talks inatupiliwa mbali. Lakini sasa unasikia venye anamtusi eti kwamba chini ya miaka 10 Uhuru Kenyatta hakufanya chochote, eti kwamba aliweza kuzika uchumi wa Kenya katika kaburi la sahau, akaweza kutumia state capture, akaweza kuiba pesa, na eti sasa hivi wanajaribu kufix ile mesa ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kufanya, na anawaingilia. Anasema kwamba ameweza kuona eti serikali ya Kenya Kwanza itaenda kusucceed, na ndio maana anajaribu kurudisha taifa nyuma. Let me ask you Maina, katika ile ripoti ya bipartisan waliweza kusema kwamba waunde afisi ya Raila, waunde afisi ya Raila ambayo itakuwa na watu ambao ni wasaidizi wawili. Katika ile ripoti ya bipartisan wakaweza kusema kwamba wasukume pesa za CDF kuelekea kwa kila wadi. Katika ile ripoti ya bipartisan wakasema kwamba waweze kuunda afisi ambayo itakuja kushughulikia maswala na iwapo kutatokea mtafaruko ndani ya vyama, kama William Samoei Ruto, hii tabia ambayo ako nayo, anaenda na nyakua wabunge kutoka Jubilee anawachukua UDA, itakwamba waunda afisi ambayo itakuwa inashughulikia maswala kama haya. Katika ile ripoti wakaweza kusema kwamba waongeze wale commissioners wa IEBC kutoka 7 mpaka 9. Sasa Mkenya wa kawaida ameweza kushughulikiwa wapi hapo? Na ndiye anasema kwamba eti kwamba haya mambo yatakuja kusuluhisha migogoro ambayo inakumba wananchi hapa nchini. Kuunda maofisi, mtazamaji wangu, hiyo ndio Wakenya walikuwa wanataka. Kuunda maofisi ndio Wakenya walikuwa wanataka. Na Martha Karua na Eugene Wamalwa wameweza kusema vizuri kabisa, masuala ya Wakenya hayakuweza kushughulikiwa kule. Lakini sasa Kimani Ichung'wah anaelekeza uchungu wote na lalama kuelekea kwa rais mstaafu Uhuru wa Kenyatta, akisema kwamba yeye ndiye anachangia eti kwamba taifa la Kenya halitaweza kusonga mbele. Wandani wa rais mstaafu wameweza kumwambia bwana, kama serikali yenu imeweza kufeli, wacha ifeli kwa uzuri. Sio eti kwamba serikali ikifeli lazima muweze kuelekeza kidole cha lawama kuelekea kwa rais mstaafu. Unanielewa mtazamaji wangu? Kama sasa hivi nchini Kenya kuna janga la El Nino, serikali iliweza kuwapotosha wananchi kwa kuweza kuambia kwamba hamna janga la El Nino, lakini yale mambo ambayo tumeweza kushuhudia hapa nchini, watu almost 76 wameweza kufariki kutokana na kusombwa na maji ya El Nino, kusombwa na mvua ya El Nino, lakini serikali haijaweza kuchukua hatua yoyote. Wakaweza kuona hapa sasa hii mvua ya El Nino, wakielekeza lawama kuelekea kwa rais mstaafu watashambuliwa. Wameelekeza lawama kuelekea kwa rubaa za kimataifa, wakisema kwamba rubaa za kimataifa ziliweza kukosa kuwaambia mapema wajiandae. Serikali ya hii inaelekea wapi? Kwa sababu kuna huyu mbunge wa UDA anaitwa Nelson Koech ameweza kusema hivi, Belgut MP Nelson Koech states El Nino preparation were affected by global warming, kwamba maswala ya climate ndio iliweza kufanya taifa la Kenya likuweza kujiandaa kwa uzuri kuweza kukabiliana na kitu ambacho kinaitwa El Nino. Belgut Member of Parliament Nelson Koech on Monday remarked that the effects of global warming had made it difficult for Kenyans to prepare well for El Nino rains. While appearing during an interview, the UDA Democratic Alliance MP stated that the government led by President William Samoei Ruto at first did not want to fully base its El Nino response on Kenya Met data, instead preferring to go for wholesome approach involving careful examination of other related factors such as global warming and climate patterns. So wanataka kutuambia kwamba waliweza kulenga ile ripoti ambayo iliweza kutolewa na hawa wachunguzi wa hali ya anga hapa nchini, wakaelekea rubaa za kimataifa. Eti kwamba sasa kutoka rubaa za kimataifa, kwa sababu hawakuweza kuwapea ripoti na kwa sababu hawakuweza kuangalia conditions mzuri, eti ndio maana sasa El Nino iliweza kuwapata off guard. Na ndio maana nakwambia serikali ya Kenya Kwanza haiwezi kakosa excuse. Kama sasa unaona muungano wa Azimio, members wao Jeremiah Kioni, Eugene Wamalwa, Martha Karua amekataa ile ripoti ya bipartisan pamoja na wabunge wengine kwa sababu haikuweza kushughulikia masuala nyeti ambayo yalikuwa yanahusiana na Wakenya. Sasa hivi unasikia wanasema kwamba Uhuru Kenyatta ndiye ameweza kufanya nini? Ameweza kuingilia kati. Mtazamaji wangu, si haya ni masuala ambayo yanamgusia Mkenya wa kawaida? Si hata wewe ungetaka hii ripoti isipitishwe kwa sababu Mkenya wa kawaida hajaweza kugusiwa kule. Hizi afisi tatu ambazo zinaenda kuundwa zinaenda kukufanya wewe mtazamaji wangu uweze kuchimba ndani ya mifuko yako tena zaidi. Wakenya wakikataa, baadhi ya viongozi wakikataa, wanasema kwamba Uhuru Kenyatta ndiye ameweza kukataa. Uhuru Kenyatta ndiye anasukuma viongozi wa Azimio kuweza kukataa ile ripoti. Eti Uhuru Kenyatta anaendelea kuunda mikutano ya kuweza kukataa ile ripoti. Wazo lako mtazamaji ni lipi kuhusiana na haya ya Bwana Kimani Ichung'wah? Sema nasi ili tuweze kupata wazo lako la maoni. Wewe unaona kwamba hii serikali sasa inapitiliza kuweza kumuonea Uhuru Kenyatta? Kila kitu kikienda mess ni Uhuru Kenyatta. Wakishindwa kufanya kazi Uhuru Kenyatta. I'm even wondering katika hii ripoti ambayo Bwana Nelson Koech, mbunge wa Belgut, ambaye ameweza kusema eti kwamba mambo na global warming ndio iliweza kufanya taifa la Kenya halikuweza kujiandaa vizuri Kwa mvua ya masika, mvua ya El Nino? I'm doubting it. Walikuwa wanataka kulaumu rais mstaafu, lakini wakapata kwamba wakimlaumu watajipata kwenye shimo. Sema nasi na rejea na mingi tena zaidi. Tupatane kwenye kanda ijayo.